Hujambo kijana?
Sijambo.
Kwa majina na
Kwa majina naitwa Mark Githinji Makomi.
Mark, umetoka wapi?
Nimetoka Embu County.
Embu County.
Lakini kwa sasa niko Gilgil ndiko nafanya Kenyatta Barracks.
Oh.
In short nafanya na wanajeshi.
Ehe.
Mimi nakuanga Kenya Air Force.
Ehe. Mi huwa hufanya ma interview.
Mhm.
Niko na channel inajiita Tini ga Saba TV pale hivyo YouTube.
Aha.
Ukizienda unaweza ni subscribe.
Aha.
Maswali tunayo ni haraka haraka na tena maswali rahisi rahisi.
Aha, unaweza uliza.
Mshahara wako wa kwanza ulikuwa pesa ngapi?
Nikiwa pale hivo cadet, yani nikiwa training, nilikuwa napewa 18,000 miezi 6, then mwezi wa saba ikaongezewa ikakujanga 27, alafu sasa nikakaa nikamaliza mwaka moja, ikakuwa 50,000, lakini sasa juu nishapitisha one year, sasa ikasimamia 75,000.
Ehe, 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 ehe. Oh,
Lakini kunasemekana venye nitakuwa nikitumwa mission tofauti tofauti, mshahara wangu utaongezeka.
ehe.
Na nina matumaini na hayo.
Ah, hiyo ni poa. Hiyo ni poa. Uko na bibi?
Hapo sijui niseme aje juu sijaoa, lakini kuna dem ambaye nilikuwa nimepanga kumuoa na ninapanga mambo yangu vizuri, lakini sasa kuna time niliamua nimmeet bila kumualert.
Pole kwa kukuuliza mambo ya siri. Ehe. Mhm. Ehe. Ehe.
Sasa vile nilienda nilimpatanga na chali mwingine, so nikadecide kwanza nitulie tu single.
Ehe. Oh. Ehe. Oh. Unaishi wapi?
Sasa naishi tu huko kwa kambi, lakini leo cause ni Friday, sasa unaelewa leo ni weekend, lazima nitoke huko cause nimesikia kuna msanii anaitwa Samidoh ati anakuja hapa Fresh Cut.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa ndo nimetokea tukue pamoja kwa dance.
Oh. Ukuwa na stress ama tuseme wakati unataka tu kurelax, which places do you wenye huwa unapenda sana kuvisit?
Oh, as in nimekuelewa umeniuliza time niko na stress, what huwanga nafanya ndo kureduce hiyo stress.
Ehe. Yes, watu umetoka huko mission.
Kitu cha kwanza, kitu moja nikitoka mission, siwezi meet everybody.
Ehe. Ehe.
Na meetingi tu watu tuko karibu sana na wao kidamu.
Ehe.
Cause wengine wote naonanga kaa ni kama maadui, anytime tunaweza enda na wewe hivyo, usikie nimekupiga bila sababu yeyote.
Ehe. Ehe. Ehe.
So nikitokanga mission, huwanga naenda lake.
Mhm.
So unajua Lake Elementaita huko, kuna base ambazo zimeundwa natulianga huko for 3 weeks, nao nakuwa niko sawa juu unajua huko nilikuwa naona madamu nini nini, nakuja sasa mambo inakuwa iko sawa.
Eh. Ehe. Ehe. Wazazi wako Nakuru ama?
Wazazi wangu saizi nadhani wako pale Nairobi, wako pale hivyo Mlolongo, hapo ndo wako na hardware, sa hapo ndo wanadeal nayo.
Ehe. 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 Oh, kuna siku nimesikia umepatikana na kesi ya kumuua, sijui kama ulimuua Msomalia mmoja na ukapewa zawadi. Hiyo kitu ni ukweli ama ni uongo?
Hiyo nao sio scam, hiyo nao si ati ni kuokotelewa tu hiyo hiyo, hiyo nao ni kweli.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ilikuwa pale Somalia, kulikuwa na wana Al-Shabaab alikuwa anaogopewa sana na watu wengine, so ikabidi wanitume mimi cause unasikia I'm not a Air Force, I am a special forces, so my training is more better than hiyo ya Air Force, so wakadecide wanitume.
Ehe. Ehe. Yeah. Ehe.
Sasa kenye nilifanya tu, nilienda tu na dem, akamzubaisha kidogo kidogo, and then nikamslaughter.
Ehe. Ehe.
Nilimkatanga tu shingo kukatia hapa. Sasa ile hadi sasa unajua ni time tu kukata juu anaitangwa Armando Garcia.
Na si wewe ni mkali? Ehe.
Sasa kama ukimiss tu kumuua, now your life sasa itakuwa kwa shida, atakuua yeye mwenyewe.
Ehe. Oh. Eh, sasa ni cheo gani uko nayo huko kwa jeshi?
Sasa huko wamenifanya mpaka Lieutenant Colonel.
Ehe.
Yani naweza control kambi, si yetu tu kwa Kenyatta Barracks, nikienda FKL, nikienda huko 5 star, kote naweza control.
Ehe. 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 Ehe.
Mahali ambapo tu nimebakisha ni kuingia State House I mean, but najua tu nitakaza mwendo na nitaingia.
Oh. Ehe. Eh, personal question. Hiyo jacket ni ya pesa ngapi?
As in unaweza ona hii muundo, nadhani unaona iko na mfuko, na venye tunaongea hivi unajua, najua hii ni kamera, ningekutolea bunduki, niko nayo, so hii jacket imeweza ku hand off.
Ehe. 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 Ehe.
So ukiangalia hivyo unaweza sema oh, amenunua kitu ya 150, but let me tell you inachukua 15K.
Ehe. Ehe. 15K.
15K ya kawaida.
Oh.
Anachukua hiyo kuuza. Hata ukinipiga risasi yenu unaweza ona kama ni wood.
Eh.
Ukiguza utaona hapa hivi kuna bulletproof.
Oh.
Ukinipiga risasi haiwezi
Haya.
Asante. Naona uko na saa ya gold. Ni pesa ngapi hiyo?
Sasa hii nayo sitakudanganya nilinunua. Hii nilitoa huko ambako nilienda mission. Sasa after kumuua ule Armando Garcia, unajua ni tajiri anavaanga vitu za bei kali, ndo nikamtoa.
Ukamtoa.
Nikamnyang'anya. Ina worth 1 million.
Oh.
Yeah.
Trouser ni how much?
Sasa hii nayo sasa hapa ndo nimekuja ambapo ni kienyeji tu kwa Wakenya, ambako hii si bei kali tu, nimenunua 1,500.
1,000.
1,500, ongeza hiyo pesa.
Haya, kiatu.
Hii kiatu unaona ni Rovers baba.
Na hujapiga rangi?
Si rangi sijapiga. Ni unajua kwenye nimetoka mission. Ndio unaona imeparara hivyo. Sijatoka around the area.
Oh, wewe ni virgin?
Sijakushika.
Wewe ni virgin? Yaani haujaitombana?
Sitaongea sana kuza nilifanyanga bila kutaka.
Oh.
So like nilifosiwa.
Nimekuwa nikikuona na msanii ambaye hujiita Tini ga Saba. Huyo msanii naona anaendelea vizuri katika industry ya hii ya music.
Kwa music naona anaenda poa. Kuza alianza na wimbo moja tukaona imepata subscribe 100. Lakini sasa hii yenye alitoa ya tatu imefika 10K. Na sasa ndio unaona anapelekana naye moja kwa moja venye tu ataenda kutrend na mimi hapo nitakuwa the best soldier kwake. As naona hata ataimprove hivyo atakuwe zaidi ya my boss. Naona hata nitakuwa personal bodyguard wake.
Oh.
Yeah.
Asante sana kwa kuitikia tukufanya interview.
Asante.
Najua ni wengi wenye tunataka tufanye interview lakini wanakataa.
Unajua wanajeshi si watu wa kusimamisha ovyo ovyo. Hata unafaa ufurahie sana kuza nimesimama. Nimeshukuru sana pia kwa kuniuliza maswali nikasikia pia stress zangu zimerudi chini.
Zimerudi chini. Huko training next kunaendeleaje?
Huko si kubaya, lakini training ni noma sana. Sasa nataka kutrain not Air Force, sasa niingie mpaka Kenya Navy Seal. Tunaambiwa kwamba tunafaa tuingie chini ya lake to stay for around 30 minutes ambayo inanikalia ngumu sana. Kuna mimi maji ambayo nimezoea tu ni ya karai. Na kukunywa sasa hiyo inanikalia ngumu sana.
Tukitoa hiyo mambo, hii serikali unaionaje?
Hii serikali kwanza, unajua sasa ukisema serikali naiona aje, unaniguza pia mimi kuona mimi ni mmoja wa serikali. So hii serikali sioni tukiwapeleka vibaya wa Kenya, venye kunaenda hivi tunawanyang'anya kidogo nini shughuli, lakini tunadhani tutawekea mambo vizuri.
Nasi pia nyinyi nilisikia mkilalamika kwamba Mr. President Ruto alisema ya kwamba hamtarudi kupikiwa huko kwa barracks.
Sasa hiyo ndo struggle kubwa sana. Cause mi kwa maimani sikuwahi tarajia ati kuna mahali nitarudi kutoa za food. Nilikuwa nasema tu ni za maendeleo ya kwangu. Ujue per day asubuhi na kunywa na spend like tuseme 600 asubuhi, lunch 15 1500. Sasa sapa ndo kula vizuri natumianga 1800. Yani at least 3K per day. So ukiangalia kwa ile mshahara wangu ukitoa 3K per day itakuwa sina kitu. So Mr. President, tuangalie hapo, turudishie matunda yetu, turudishie chakula yetu, nasi tutafanya kazi nzuri kama jeshi.
Sibarikiwe sana.
Haya.
Oh. Chiki chiki. Umehandle simu? Asante sana msikilizaji wangu na pia mwenye ananiangalia kuweza kunisikiza. Mwingine jamaa wetu ametuelezea mambo yake. Nitazidi kuwaletea hao wanajeshi na we kazi tu nataka kufanya hapo ni just subscribe. Kuna kakengele kako hapo, finya likes and you share kwa rafiki yako kwa majina Tini ga Saba, pia Tini ga Saba kwa spellings Tini ga Saba, nitafuta kwa TikTok, YouTube, na huko tutanipata. Asante sana. Hiyo video sijui kama mtaiona vizuri juu tumesave usiku, but you will see. Asanteni sana.